Nipeane nafasi ya maombi.
Maafisa 381 wa usalama wakiwemo maafisa 151 wa polisi wa akiba walifika katika eneo la Kipsaram, Baringo Kaskazini katika kaunti ya Baringo kwa ajili ya operesheni ya kukabiliana na wezi wa mifugo ambao kwa muda wa wiki mbili wamepelekea kufariki kwa watu 10 na mamia wengine kuhama makwao kufuatia utovu wa usalama.
Na mgeni wetu wa heshima, kwa ruhusa yako.
Naibu Rais William Ruto akiandamana na Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet wakifika kutangaza rasmi kuanzishwa kwa operesheni hiyo.
Tutatia katika gazeti rasmi ya serikali sehemu hiyo yote ya chini all the way mpaka Arabal. Sasa tutagazette hiyo area kuwa a dangerous and disturbed area, ndio tuweze kufanya operation kuanzia kesho.
Ruto alisema kuwa kuhakikisha swala la wizi wa mifugo limekabiliwa ipasavyo, maafisa 2000 kutoka vitengo tofauti vya polisi watahusishwa katika operesheni wakisaidiwa na polisi 500 wa akiba katika kaunti za Baringo, Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi kukabiliana na wezi wa mifugo. Magari 6 ya kivita ya polisi yatatumika katika operesheni hii pamoja na malori 25 ya kubeba polisi na kuwepo kwa ndege ya polisi itakayozunguka kila mara kuhakikisha usalama umedumishwa kwa muda wa wiki mbili zijazo. Kambi nne za polisi zitafunguliwa katika maeneo ya Kagir, Kenyach, Nyartuko, Yatia na Chepkisin pamoja. Naibu Rais aliongeza kuwa serikali itatoa magunia 5,000 ya vyakula vya familia zilizoathirika pamoja na shilingi milioni 10 kugharamia masomo ya watoto walioathirika na ghasia hizo.
Kama serikali tutatoa shilingi milioni 100 ili kulipia wale wote ambao ng'ombe zao zimepotea na kondoo na mbuzi, ili kuwafidia.
Askari, nimetoa amri, sitaki kusikia tena mwananchi anapigwa risasi kiholela, na nyinyi muko.
Huku haya yakijiri, waathiriwa ambao wamekita kambi katika kanisa Katoliki eneo hilo wamehimiza serikali kuwapa msaada wa vyakula na kuhakikisha kuwa utulivu umerejea. Wakati huo huo, mbunge wa Tiaty ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la kitaifa Asman Kamama amepuuzilia ripoti kuwa alihojiwa na polisi jana usiku kuhusiana na visa vya ukosefu wa usalama vinavyoendelea katika kaunti ya Baringo. Wandani wetu katika idara ya usalama mjini Nakuru, hata hivyo, walitueleza kuwa Kamama alikamatwa jana usiku na kuhojiwa kabla ya kusafirishwa hadi katika makao makuu ya upelelezi jijini Nairobi ambapo alihojiwa zaidi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.